Mpenzi mtazamaji wa ITV, hususan mfuatiliaji na mpenzi wa kipindi hiki cha dakika 45. Hii ni sehemu ya pili. Kama nilivyokuwa nimekuahidi katika kipindi kilichopita kwamba katika kipindi cha leo bado nitaendelea kuwa na Jaji mstaafu Joseph Sinde Warioba, mwenyekiti wa iliyokuwa Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Na hii sasa ni sehemu ya pili kwa ajili ya kumalizia mazungumzo yetu. Mheshimiwa Jaji, nashukuru sana kwa kufika tena na kuweza kujumuika nami katika kipindi hiki kwa sehemu ya pili. Moja kwa moja Jaji, kwa kwanza kipindi hiki cha sehemu ya pili, kumekuwa na tuhuma pia kuhusiana na masuala ya rushwa na masuala hayo. Hili ndio unazungumzia, maana kule bungeni mambo mengi kweli yanazungumzwa hivi sasa.
Tuhuma ya rushwa kwenye bunge sijui, lakini na mimi nimeona kwenye vyombo vya habari kwamba kuna rushwa, lakini sina uhakika na huo. Kwa hiyo sitaki kulizungumzia hilo, lakini nimeona wakisema kwamba watu wamekuwa mnaalikwa kwenda mahali wanahongwa. Mimi hiyo sijui, hiyo siko Dodoma.
Hiyo unawaachia wao.
Nawaachia wao.
Na sasa kutokana na mapendekezo yako hasa ya kuwa na serikali tatu, tunaambiwa kwamba wewe ni muumini wa kuivunja muungano, kuvunja muungano wa Zanzibar na Tanganyika.
Hao wanaosema hivyo kwanza hawaamini hivyo. Hawaamini hivyo kwamba mimi nataka kuvunja muungano. Ni kwamba katika mazungumzo haya nimeona kuna tabia wanaacha hoja, wanafanya kama jambo la binafsi. Na ama tume imeshambuliwa ama mimi. Tena niliona mwanzoni kabisa wakati wanaanza kutoa taarifa za kamati, nadhani nilikwenda pale mjumbe mwenyekiti wa kamati namba 1, nilimsikiliza, sikuamini kwamba amekwenda pale, alivyokuwa anafoka pale, alivyokuwa akiisema tume na wajumbe wa tume, ikaonekana kama tulikuwa watu wajinga, hatujui hata tulichotumwa, ikawa kama hiyo hoja. Mimi nasema sisi tumeleta, waseme lolote ambalo tukuleta kutoka kwa wananchi. Lakini imeendelea hivyo. Imeendelea hivyo na wengi wakaja sasa kwangu, kwa Dr. Salimu, kwa Butiku, mambo mengi yamesemwa. Mmoja akasema huyo alikuwa anataka kuvunja kwa sababu alikuwa ni mjumbe wa G55. Akapita hivyo. Nikaona Dr. Kigwangalla ameandika, anasema huyu anaendeleza kwa sababu alikuwa yeye na Butiku na El-Maamry walikuwa katika kamati ya Kisanga, wanataka hii anaendeleza. Wala sikuwa huko, Butiku hakuwa huko, El-Maamry hakuwa. Mtu mzima kabisa, daktari yule anasema uongo, anawaambia wananchi uongo. Sasa nimesikia, lakini amekuwa hapo matusi tena mengi tu. Bulembo anasema ananifahamu. Mimi simfahamu Bulembo, simfahamu. Kama nimeona naye simjui. Anasema mambo ambayo anajua sio ya kweli. Anatoka Mara. Anajua mambo ya kule. Na aliyosema anajua ni uongo. Uongo kabisa. Mimi sikuzuiwa. Anajua ni nani aliyezuiwa kwa kuhonga, lakini analeta kwangu. Na huyu ni mjumbe wa kamati kuu. Kamati kuu ya chama kizito kabisa. Huyu unamtegemea kiongozi wa aina hii anayekwenda akasimama pale. Kwanza hanifahamu. Hanifahamu, sikufanya kazi na Bulembo, hanifahamu. Kisha anakwenda kusema uongo. Analiambia taifa. Na bahati nzuri tena ajabu, nimepigiwa simu na watu wengi wa Bunda baada ya Bulembo kusema hivyo. Anasema achana naye huyo. Sijui wenyewe wanamfahamu. Anasema wala usilumbane naye.
Ni kweli Mheshimiwa Jaji umewahi kutuhumiwa kwa tuhuma hizo?
Hakuna. Mimi niliingia kwenye uchaguzi mwaka 90. Baada ya kuingia nadhani mwaka 85.
Okay.
Ukatenguliwa uchaguzi ule mwaka 90 kwa sababu ilionekana nilikwenda kwenye mikutano nikiwa katika gari ya serikali mwaka 90, kama nilikuwa natumia gari ya waziri mkuu.
Basi wakautengua.
Wakati wa nguo
Baada ya kutengua ukafanya upya. Nikaenda nikashinda. Sasa imekuja 95. 95 tumefanya uchaguzi. Kumekuwa na rushwa. Wasira akawa amekimbia kutoka CCM amekwenda kugombea. Baada ya uchaguzi kasema hakuwa halali. Tukaenda mahakamani. Uchaguzi ukatenguliwa. Na Wasira akazuiwa miaka 5
kushiriki katika chaguzi
Huyo Wasira ni rafiki ya Bulembo. Sasa anashukuria ila anasema mimi baada ya kumsema rafiki yake. Anasema mambo ya ajabu. Wanasema nasikia, nilimsikia Captain Komba aliyokuwa akisema. Sikuamini kama Captain Komba angesema yale. Na kwamba yani kama usipopata serikali mbili lazima mtukane mtu. Na wanasema kama ikija utakwenda msituni. Wewe askari unakwenda msituni. Mimi siwaelewi. Mimi nasema waache waende kwenye hoja. Tunachosema watuambie hili pendekezo mliloleta halikutokana na wananchi. Sisi tuko tayari kukosolewa. Watuambie hivyo. Wasije wakasema ni ya Warioba ama ya tume.
au ya tume
Tunasema serikali mbili, wananchi wamesema hivi. Sio sisi, sio tume iliyosema Tanganyika inavaa koti la muungano.
ni wananchi.
Ni wananchi. Sio sisi tuliosema Zanzibar iko huru na kwamba watu wa bara hawapati haki yao. Hatukusema sisi tume. Tumepata kutoka kwa wananchi. Watuambie lolote lililo mle kama litokana na sisi.
Mheshimiwa Jaji, Watanzania tutajiuliza haya yanayotoka ni wanachama wa chama chako.
Ndio.
Sina uhakika, mimi nakufahamu wewe ni kama mwana CCM, sina uhakika kama ushabadilika.
Ni mwana CCM.
Kwa nini wanachama wenzio wanakushambulia kwa kiasi hiki wakati maoni haya ni ya wananchi?
Wamesema ni sera ya chama chao. Sera ya chama chetu.
Chama chenu, na wewe mwanachama wa CCM?
Mimi niliwaambia, wala sikuambia sisi, tulisema kwa taifa zima. Tulichaguliwa wajumbe 34 kuwa kwenye tume. Wajumbe 32 kutoka makundi mbalimbali, kisha na katibu na naibu katibu. Kwenye tume ile, kama nilivyosema nilipokuwa natoa taarifa,
Ndio.
nilipoteuliwa mwananchi kuwa mwenyekiti na nikaona kundi nililokuwa nalo, nikasema hapa siamini kama tutatoka na kitu ambacho kitawaunganisha Watanzania. Kwa sababu kundi lile kulikuwamo wawakilishi wa vyama vya siasa. Alikuwamo ule marehemu Vungi, Profesa Baregu,
Ndio. Palagana Kabudi.
yuko Nkolo alikuwa ni katibu wa UDP. Walikuwa mle wawakilishi wa jumuiya za kidini, walikuwa mle wawakilishi wa wanaharakati wa asasi za kiraia wamo mle, mpaka hata Uamsho ulikuwa mle.
Sisi sasa
Wote tuna misimamo tofauti. Kwa hiyo tulipokaa tukazungumza, tukasema mimi natoka CCM, huyu anatoka CUF, huyu anatoka Chadema. Nikibaki na msimamo wa CCM, huyu akabaki na CUF, huyu wa Chadema, hatutafika mahali popote.
amfanya kazi
Tuseme huu ulikuwa ni utaratibu wa kututeua. Sisi tumepewa kazi ya taifa kama Watanzania.
kama Watanzania.
Kwa hiyo kazi yetu tutakuwa waaminifu. Tutakwenda tukusanye maoni ya wananchi, tupendekeze kama wanavyotaka wananchi.
Sera, itikadi kando.
Sio kila mmoja kando. Ndivyo tulivyofanya hivyo. Sasa chama changu baada ya kutoka ile ndio wamekuja na hii, na ni kweli wote wanaonitukana ni kutoka chama changu. Sasa nashangaa kwa sababu wananifahamu. Wananifahamu. Kama kuna muumini, na wanajua tangu mwanzo, kama kuna muumini wa muungano, mimi ni mmoja wapo.
Nisingeleta kitu ambacho naamini kitavunja muungano. Na mimi sielewi hivi kwa nini wanasema mambo ambayo na wewe wanajua sio kweli, kwa sababu wananifahamu. Yaani nimetumikia nchi hii kama unajua, mwaka 94 nilikuwa nimekata tamaa.
Ndio.
Mimi wakati wote nilikuwa nasema tuwe na serikali mbili kuelekea serikali moja, mwisho tufike serikali moja. Ndio tukajaribu serikali moja, ikaonekana imekataliwa. Sasa 94 pale ndio yakaletwa mapendekezo ambayo alikuwa anataka mambo fulani fulani yaondolewe kwenye orodha ya muungano, kwa maana ya kurudi Zanzibar. Na ndio ilikuwa imetokea ile ya G55 mwaka uliopita, wakaifuatia wakasema kama mnafanya hivi hapa sasa itakuwa ni shirikisho, kwa sababu kama Zanzibar inaondoa mambo yake haiwezekani Tanganyika ndio ikawa shirikisho. Sasa ikaonekana tunakwenda kwenye shirikisho. Nikaandika makala hivi nikasema mimi bado naamini kwamba muungano wenye nguvu ni kutoka kwenye serikali mbili unakwenda kwenye moja. Lakini inaonekana sasa hatukubali kwenda kwenye moja.
Kwenye serikali moja.
Na sasa hapa inaonekana tunatoka hata kwenye serikali mbili. Sasa kama tunataka shirikisho, la nguvu, tuwe shirikisho liwe na mambo yafuatayo. Nikasema uraia uwe wa shirikisho, ulinzi uwe wa shirikisho, mambo ya nje uwe ya shirikisho, na mambo ya uchumi yawe ya shirikisho.
Ya shirikisho.
Kwa sababu hiyo ndio inajiri na watu. Nayo ikakataliwa. Ikakataliwa. Sasa mimi unafika hapa unakuta kwamba watu yale ya msingi wale wamekwisha yabadili. Unataka muungano wa nchi mbili, unakuta wanatenganisha. Wewe unarudishia Zanzibar mambo yake, unabaki ya Tanganyika, lakini wewe ndio serikali ya muungano, unabaki unatumikia nchi moja. Zanzibar uiache tu, uiache hivyo.
Uiache yenyewe.
Nasema ukifanya hivyo muungano huu utavunjika.
Na nani aliwatuma kwenye hii kazi? Nani aliwapa hii kazi ya kukusanya maoni?
Unajua, ndio kwanza shangaa ile mama niliyekwambia aliye presenti, aliyetoa taarifa ya kamati ya kwanza,
Ndio.
anasema hatukuwatuma kwenda kufanya kazi hii. Sisi tumefanya kazi kwa mujibu wa sheria. Bunge ndio lilipitisha sheria. Kwa hiyo sisi tulipokwenda tumeiangalia ile sheria, jinsi tulivyoteuliwa, majukumu yetu ni nini, na hadithi za rejea ziko mle mle. Jana mmoja alikuwa anasema kwamba hatukutumwa kwenda kuleta mapendekezo kuhusu muundo wa serikali tatu, kwamba hiyo sheria ilikuwa haruhusu. Nasema sisi tuliangalia sheria vizuri sana. Ilikuwa jambo ambalo tuzingatie uwepo wa muungano.
Okay.
Na wananchi hawakusema kwamba muungano usiwepo.
Usiwepo. Wananchi wanataka uwepo muungano.
Walikuwa hapo wachache tu wanataka uwepo. Lakini wanasema muundo huu ubadilike. Sheria ile haikusema kwamba tuende tulinde serikali mbili. Haimo katika sheria.
Kwenye maoni mmekusanya na
Tulikusanya maoni ya wananchi. Tulikusanya maoni ya wananchi kwa mujibu wa sheria.
kwa mujibu wa sheria ya
Kwa hiyo watu wanakuja wanasema tuboreshe muungano wetu. Wengine wanasema tuwe na serikali moja. Wengine wanasema tuwe na mbili. Wengine tatu, wengine hata walisema nne. Yaani kwenda Pemba. Wamoja walikuwa ni wachache, lakini walisema nadhani walikuwa 25 kwa Zanzibar waliotaka serikali nne, serikali nne.
serikali nne,
Wengine wakasema ya mkataba. Tukasema wote hawa wanazungumzia, wanasema kuboresha muungano tufanye hivi. Sasa tukaenda kuchambua, anayetaka serikali moja, anayetaka serikali mbili, tatu, nne, mkataba
watatu ndo akaonekana mzania yuko juu zaidi.
ya. Tukaona kwa hoja zilizopo, kwa matatizo iliyopo katika muungano wa sasa, ukiendelea hivi mambo yatakuwa mabaya zaidi.
Mtazamaji wa ITV, hiki ni kipindi cha dakika 45 na hii ni sehemu ya pili. Utakumbuka wiki jana tulikuwa tuna sehemu ile ya kwanza na mgeni wangu humu ndani si mwingine ni Jaji mstaafu Joseph Sinde Warioba. Huyu ni mwenyekiti aliyekuwa Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Mheshimiwa Jaji pia anasema mengi kwamba hata hadidu za rejea mliziweka kando mkaenda kivyenu vyenu.
Katika taarifa tuliyotoa ina vitabu vingi tu, lakini moja ni hiyo ripoti yenyewe, na imeeleza mchakato wote, imeeleza historia ya nchi hii na imeeleza juu ya sheria ile, hata sheria tumeitia mle ilivyokuwa inasema, na hadidu za rejea tumezitia mle, zimetokana na sheria ile. Unajua wakati mwingine wanapozungumza inafikia mahali naamini kwamba hawakusoma zile taarifa ambazo tumepeleka, kwa sababu taarifa zile zipo vitabu vingi tu. Kuna ripoti ambayo imeeleza kwa ujumla mchakato ulikuwaje, kisha mwisho kule inatoa summary tu ya rasimu yenyewe. Kisha kuna rasimu, lakini kuna tabu kubwa tu la maoni ya wananchi tuliyoyapata. Walikuwa wanasema nini kwa kila yale waliofikiria. Tuna maoni ya mabaraza, tuna maoni ya wananchi kuhusu masuala ambayo haikuwa ya katiba, tumepeleka kule. Tuna takwimu, tuna utafiti, tumefanya utafiti mle, tumewatengenezea randama. Randama ile inaeleza kila kifungu, inaeleza maudhui yake ni nini, sababu zake ni nini, kila kifungu katika vifungu 271. Kuna bango kitita. Yote yale tu wanapozungumza, wakati mwingine nakaa pale anasema hiki hakimu, nasema huyu hajasoma rasimu wala hajasoma mambo mengine.
Hajui. Jaji, kutoka rohoni kwako unajuta kuwa mmojawapo wa kutengeneza rasimu hii?
Hapana, ilikuwa ni actually ilikuwa ni heshima, ni heshima kwamba tuliteuliwa tuweze kufanya swala hili. Mimi kama nilivyosema, kwa kweli naona faraja, naona najivuna kwa kuwa ni heshima kubwa nilipewa kuongoza timu ile, na timu ile imefanya kazi nzuri, imefanya kazi nzuri.
Ni heshima.
Ukiona yale mawazo kwa mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza tumekwenda kwa mwananchi wa kawaida kupata mawazo yake, na hata yote haya wanaosema, kwa sababu tulipitia, mwananchi wa kawaida hana matatizo na mambo ambayo tulikusanya tu katika katiba. Kwa hiyo sisi tumefarijika tu. Hii wanayotusema hii haiwezi kutikisa sisi. Tutakuwa tumefanya kazi nzuri, watatutukana, watafanya nini, lakini tunajua kwamba tulitumia wakati wetu mzuri vizuri kutoa utumishi wa umma.
Okay. Na unazungumzaje hoja hii kwamba ukifufua Tanganyika, Tanzania inakufa?
Na nasema Tanganyika imekuwapo. Actually na washangaa watu ambao ndio walikuwa mstari wa mbele kusema Tanganyika ndio inayofaidika. Sasa ndio wanasema ukifufua itavunja muungano. Mimi siwaelewi. Wanasema Tanganyika ipo na ndio inayofaidi. Tulikwenda Zanzibar wakati tunapata maoni ya wananchi, tukaona tupate na maoni ya taasisi fulani fulani.
Ndio.
Naambia vyombo vya ulinzi na usalama tulikuwa tunakutana, lakini tuliona na vyombo vingine. Kwa hiyo tukaona tukutane na wabunge, tukakutana na wabunge Dodoma, tukaona tukutane na wawakilishi. Na mimi mwenyewe nilikwenda, walizungumza pale. Hawa sasa ambao wanaosema ukileta Tanganyika muungano utakufa, ndio kwenye baraza la wawakilishi. Nakumbuka mawaziri wa Zanzibar ambao walikuwa wanalalamika sana jinsi wananchi walionyanyaswa wanapokuwa wanataka kupata mikopo ama misaada, wanadhalilishwa na serikali ya muungano ambayo inahudumia Tanganyika.
Tulikuwa anasema hivi. Sasa wamegeuka. Wamegeuka. Tazama, kuleta Tanganyika hakuvunji muungano. Na katika rasimu tumeichukulia hii.
Ndio.
Katika rasimu tumeweka sura ambayo inahusu uhusiano na uratibu. Moja ya malalamiko ya Zanzibar, ukiona kwenye orodha hivi, ni kwamba serikali ya muungano ilikuwa inatengeneza sera bila kuwahusisha wao.
Ndio. Wazanzibari.
Tumetengeneza utaratibu. Tunasema wakubwa wote wa muungano na nchi washirika wanakuwa kwenye tume ya uhusiano na uratibu. Na pale ndio wataamua nchi inakuwa na sera za aina gani, sheria ziwiane. Yani sasa wote wanashirikiana pale ili kusije kukawa na tofauti ya maendeleo kwa sehemu zote mbili. Kwa mara ya kwanza tunataka tuimarishe hiyo, kwa sababu hakukuwapo ugomvi wote huu, ilikuwa kati ya serikali ya muungano na serikali ya Zanzibar, na hakuna ilikuwa mtu wa kuwasuluhisha. Sisi tumewaletea hivi, nasema makamu wa rais atakuwa ndiye mwenyekiti wa tume ile, na wajumbe ni pamoja na rais wa Tanganyika na rais wa Zanzibar na waziri wengine wale wanaohusika, ndio watakuwa wanatengeneza mipango, wanatoa mwelekeo
Wa sera za zinazohusu muungano sasa.
wa sera muungano. Kwa hiyo akishaamua, kila upande unakwenda kufuata mwongozo huo, na wanapotunga sheria ni lazima ziwiane, zinapitia katikati, tunawaunganisha zaidi. Sasa hivi uhusiano huu haukuwapo, lakini tumetia hii itaimarisha muungano zaidi, kwa sababu wote sasa watakuwa wanafikiria maendeleo ya wananchi wa nchi nzima, sio kuacha serikali ya muungano ambayo inashughulika zaidi na Tanganyika, kisha unaachia Zanzibar ishughulike na mambo yake. Tunasema sasa wakutane wote hapa na wao wanasaidiana. Serikali ya muungano wasaidie hawa washirika, washirika wenyewe wasaidiane. Kwa hiyo unatia kile kikao kile, ile tume ile, kwamba kama Zanzibar inahitaji msaada kutoka Tanganyika, basi washirikiane, wasaidiane.
Ndio.
Kama Tanganyika inataka msaada kutoka Zanzibar, wafanye. Unawawekea utaratibu, tutakuwa karibu zaidi kuliko sasa hivi inaonekana kama tunashindana. Yeah.
Mheshimiwa Jaji, sasa nikupeleke kwenye jambo jingine tofauti kabisa na hasa tuache tu kwamba tusahau ulikuwa mwenyekiti wa tume. Turudi mwanasheria lakini pia waziri mkuu mstaafu. Kwa kitendo hiki ambacho kimetokea kule bungeni, tumeona kuna makundi, huyu anajiita Tanzania Kwanza, wengine Ukawa na wengine wametoka nje ya bunge. Kwa sheria zilivyo, kwa hawa kuondoka kule inaathirije mchakato mzima?
Mimi sijui kama ndio kuathiri mchakato. Kama nilivyosema wiki iliyopita, mwanzo ulikuwa mbaya. Baada ya kwenda pale wajione kama sisi tume tulivyojiona kwamba sisi ni wa kutumikia taifa. Walipofika pale wakajigawa katika makundi na zaidi vyama vya siasa. Kwa hivyo na chama tawala kina msimamo, vya upinzani wanakuwa wanashindana hawa,
Vyama vya upinzani vya na ni obviously kwamba hata hawa kutoka kundi la 201 na wenyewe wana vyama vyao wenyewe.
na wana vyama vyao nao wanaingia katika makundi hayo. Kwa hiyo unakuta CCM imeamua kwamba sisi tutajaribu tupitishe ya kwetu haya, na ndio wengi kanaona watapitisha. Wale wengine kwa kuwa hawawezi kupitisha mambo yao, wanatafuta njia ya kuzuia usipate wingi wa kura zinazopitisha hapa, uzuie. Ndivyo wanayofanya, na hiyo kuna uwezekano. Na sisi tulisema mkienda kwa njia hiyo, sio kwa maridhiano, mnaweza kupata matatizo hayo.
Ndio.
Na hasa kwa Zanzibar. Zanzibar nisema ni vigumu sana kupata theluthi mbili kwa jambo lolote.
Kwa jambo lolote.
Kwa hiyo inaweza kukwama. Mchakato wa katiba unaweza kukwamishwa na Zanzibar, lakini haitakuwa vizuri. Lakini zaidi kwa Zanzibar tulichokuwa tunaogopa, Zanzibar ilikuwa na matatizo huko nyuma, ilikuwa na matatizo makubwa sana.
Ndio.
Mwisho wa Zanzibar wenyewe wakasema hebu tuache hii, tuwe na umoja wa kitaifa. Wakawa na umoja wa kitaifa. Tukasema tusipoangalia huu mchakato utawagawanya Wazanzibari, iwe kama ilivyokuwa huko nyuma, kisha kuwe na matatizo. Na matatizo yakiwa Zanzibar ni matatizo ya muungano, ni matatizo ya muungano. Sasa ndio nimeona kwa kweli na wasiwasi mkubwa sana kuhusu Zanzibar. Mimi nimeshangaa matusi yanayotokea bungeni, na hasa kati ya Wazanzibari walivyokuwa wanatukanana hivi. Unasema hivi, wakitukana namna hii watakwenda kweli wakae pamoja waweze kulinda umoja wao? Kwa sababu na katiba ni moja, lakini utulivu wa Zanzibar ni muhimu zaidi. Tusije tukaja haya mambo ya katiba yakaleta vurugu Zanzibar. Yakileta vurugu Zanzibar itakuwa ni vurugu katika muungano.
Muungano
Sasa hawa ni viongozi. Mimi nashangaa viongozi kutoa matusi ya ajabu sana. Tena wanajua wanatazamwa na
na mamia wa Tanzania.
mamia ya Watanzania. Wao ndio wangeonyesha mfano. Sasa sijui ni mfano gani wanaoonyesha huko.
Na kwa namna ambavyo mambo yanakwenda kule bungeni, Mheshimiwa Jaji, unadhani kipi kifanyike au ni nani aingie akemee?
Mimi nadhani hili lililotokea kwamba kundi moja limetoka, mimi nadhani litafanya waanze kufikiri pande zote mbili, kwa sababu hawa wamepewa kazi nzito ya kutengeneza katiba mpya kwa nchi yetu. Ni lazima pande zote mbili wafikirie, na tutegemee baadaye watarudi pamoja.
Kwa maridhiano.
Warudi pamoja, kwa sababu wasiporidhiana
Ndio.
hatutapata katiba nzuri. Katiba ikipitishwa na kundi moja, lile kundi jingine litaendelea kuipinga. Hatutakuwa na utulivu. Itakuwa wakati wote unadai katiba mpya, na ikitoka kundi moja likaja kundi jingine likawa na nguvu, nalo litatunga katiba yake. Hawa kama wanataka kuacha legacy, wakae pamoja, waridhiane kwamba hii ndio inafaa kwa taifa, na hiyo itaweza kudumu, na tutabaki na umoja wetu ule, tutabaki na amani yetu, utulivu wetu na mshikamano wetu kama ilivyokuwa awali.
Kama ilivyokuwa awali. Unadhani kuna maswali ambayo wajumbe hawa walioko kule bungeni wanapaswa kujiuliza ili kurejea katika hali kila mmoja?
Kujiuliza kule, kwa sababu nimefuatia majadiliano yale. Kwa mtu aliyeyafuatia, huwezi kuamini kwamba haya ni watu yanatolewa na watu wakiwa na uhuru wa kutoa mawazo yao. Maana unaona hoja zile zinafanana fanana, ni kama wamekwenda mahali, pande zote mbili wamekwenda mahali wakasema ukienda pale sema hili hili hili. Kwa hiyo kila anayekuja anasema hilo hilo, Na ni pande zote mbili.
Ni kama walijifungia kwenye chumba fulani wakajadiliana, sasa wanakwenda kuweka misimamo yao hadharani.
Msimamo yao. Wana wajibu wa kutumikia taifa hili, sio makundi yao, sio wao binafsi. Ndivyo tulivyojaribu. Nadhani baadhi ya matatizo tunayopata ni kwa kuwa tulichukua msimamo huu kwamba sisi tutalenga taifa, tuache imani zetu sisi binafsi, tuache imani za makundi yetu, tutazame taifa linataka nini, kwa sababu wananchi hawa wako katika makundi yote haya. Sasa na wewe wao tulipokuwa tunakwenda kuwauliza, hawakuwa wanatoa mawazo kwa makundi.
Ndio.
Maana ilikuwa ukienda kwa wananchi wa kawaida, kama wanazungumzia matatizo ya elimu, watazungumzia kama wananchi, sio mwana CCM, sio mwana Chadema, sio mwana CUF, wanazungumzia kama wananchi. Mambo yao ya kilimo walikuwa wanazungumzia kama wananchi. Hayo ndio tulifuata, kwamba ukienda kwa mambo haya ya kawaida, kwa mambo ya maendeleo, wananchi hawa matatizo yao ni yale yale, yale yale.
Yale yale yanafanana.
Sasa tafuta kitu ambacho kitajaribu kupunguza matatizo haya wapate maendeleo.
Maendeleo.
Lakini ukienda unataka kundi lako liwe, maana hawa hawatazami hii ya Ya taifa wanasema mwaka kesho hali itakuwaje?
Kwa pengine mchakato ungeanza baada ya mwaka kesho, pengine tungekuwa na hali tofauti zaidi.
Hakuna wakati wote ukianza tu haya mambo ya siasa yatakuwa moto. Lazima.
Na kwa jicho lako Mheshimiwa Jaji, unadhani pengine wakimaliza kujadili hizi sura mbili, sura ya kwanza na ya sita, unaona kuna sura nyingine yoyote inaweza ikaleta mvutano kama hii?
Nimeona ndicho ninachosema kwamba tumekwenda kwenye maslahi ya vikundi, tumeacha maslahi ya wananchi.
Wananchi
Tawaambia baadhi ya mambo ambayo nimesikia hawayataki.
ndio
Moja ni na maadili. Kumekuwa na wazo kwamba maadili ingekuwa kwenye sheria isiwe kwenye katiba, iwe ya sheria, lakini wananchi wanataka maadili yawe kwenye katiba.
wanataka maadili
Wanasema nchi imeharibika, kuna ufisadi, kuna rushwa. Viongozi hawa ni lazima kuwe na miiko ya viongozi na itiwe kwenye katiba. Ilikuwa ni mawazo ya wananchi. Haya mawazo haya hayakutoka kwa vyama vya siasa, yametoka kwa wananchi, lakini inawapa matatizo makubwa.
kwa wananchi.
Hilo moja. Hata tunu nimeshangaa kwa sababu wananchi walikuwa wanasema tunu ndio msingi wa maadili. Ukiwa na tunu zile, maadili yenu yanatokana na tunu zile. Sasa moja ni kwamba wametia uwazi na uwajibikaji, transparency and accountability. Na huu ni msingi muhimu sana kwenye utawala bora. Sasa nasikia wakubwa wanasema isiwemo. Lakini ukija kwenye madaraka ya rais, na imezungumzwa sana, wananchi walisema hivi: kwanza tunataka rais atakayechaguliwa achaguliwe na watu walio wengi. Kwa hiyo ni lazima kuwe na absolute majority. Wananchi walisema hata kwenye uchaguzi wa rais kunaweza kuwa na makosa, iruhusiwe kwenda mahakamani. Wakasema huyu rais madaraka yake yapunguzwe. Sisi tukaenda tukasema basi madaraka huku sijui madirector au wache ahusike na, kisha tukamwekea utaratibu. Nasikia wengine wanasema wanampunguzia rais kwa sababu anataka au anateua watu haya. Naweza kusema asiwe sehemu ya bunge. Na maana yake ni mawaziri wasiwe sehemu ya bunge. Kwa sababu kama wizara, serikali imo katika bunge, bunge ile haliwezi kuwa huru. Kwa hiyo nasema wabunge wasiwe mawaziri. Nasikia hiyo halipendwi sana. Ama kuwe na ukomo wa ubunge, hawapendi sana.
Halitakiwi hilo.
Haitakiwi.
Kuwa na uwajibikaji kwa mbunge.
Wehe, haitakiwi.
Hata mimi nisikia ikipingwa pingwa hiyo.
Imekuwa napinga. Tume zile, tume za uwajibikaji, tumezipa nguvu kubwa tu. Iwe tume ya maadili, tume ya haki ya binadamu, tume huru ya uchaguzi, tumezipa madaraka makubwa, zisiingiliwe. Lakini nasikia inawapa wasiwasi baadhi yao. Kwa hiyo wakitoka hapo, kuna mambo mengine ambayo wananchi wameitilia mkazo. Naona hawa wakubwa kwa sababu yanawahusu watayaondoa.
Yatavurugwa.
Watayaondoa.
Na utajisikiaje na utaonaje kama uliyekuwa mwenyekiti lakini pia ambaye kwa kweli umechukua maoni ya Watanzania, mwisho wa siku hii katiba inakuja kuwa ni kinyume na hii rasimu ambayo imepelekwa kule bungeni?
Sisi tulikusanya maoni ya wananchi, tukafanya mapendekezo kutokana na maoni hayo. Kuna mahali tuliacha maoni fulani, tukachukua mengine. Hiyo ilikuwa inaonyesha jinsi tulivyoona nafaa. Bado wabunge wanaweza kuangalia wakasema, lakini hapa pamoja na wananchi kwamba walisema hivi, lakini pia walisema hili, nadhani hili ni bora zaidi. Wanaweza kubadili. Sina matatizo na hiyo. Sina matatizo na hiyo kabisa. Lakini kama wakienda kuondoa na yale ya msingi, yale ya msingi ambayo wananchi wanaona msingi, wakabakiza yale ambayo yanawapendelea wakubwa. Sema nitakavyo, nikasema nitaanza kuona matatizo kwa sababu nitajua bado hatutakuwa na utulivu. Wananchi hawa wanajua walichosema, watakuwa nayo. Kwa hiyo yale ambayo walikuwa wanataka yasahihishwe, Kama wakiona yanadharauliwa bado wataendelea kudai.
Tena kudai.
Mimi nilifikiri tujitahidi tupate katiba ambayo itatupa utulivu kwa muda mrefu.
Sasa
Tusipate katiba ambayo baada ya miaka michache unakuta tunaendelea tunasema tunataka katiba mpya.
kuna mmoja alizungumza akasema hizi nchi zenye miungano kutengeneza katiba yake kila mara ni njia mojawapo ya kuvunja muungano. Hizi unazungumziaje?
Maana sina lakini kutengeneza kwa mazingira.
Ndio.
Ukiona historia yetu,
Ndio.
inawezekana kutunga katiba mpya ingetusaidia zaidi kuliko ilivyokuwa nyuma huko, kwa sababu historia yetu kwa kipindi kirefu ilikuwa ni nchi ya chama kimoja. Kwa hiyo katiba ile kwa kiwango kikubwa ilikuwa na muundo wa chama kimoja. Tulijaribu kuondoa yale baada ya kuingia mfumo wa vyama vingi, tukaondoa, lakini msingi wake bado ulikuwa wa chama kimoja.
Vyama vingi wa chama kimoja.
Kwa hiyo na hata ukiona tulioandika hii, yale ya msingi ya kawaida yamebaki vile vile, lakini unatengeneza sasa katiba katika hali ya vyama vingi. Hiyo kwanza, hata wale ambao hawakuwapo wakati ule watakuwa na imani zaidi kwamba wameshiriki, lakini itaondoa ule msingi wa chama kimoja. Kwa kuwa tulikuwa sehemu kubwa ya miaka ile 50 ilikuwa chini ya chama kimoja, na tumeendelea hivi kufanya hii change ukawa na katiba mpya. Na utaona ile ya chama kimoja hasa madaraka kwa njia moja ama nyingine yalikuwa mikononi mwa mtu mmoja, kwa sababu yule mkubwa wa chama, uache rais, wakati ule ni mmoja huyo huyo, lakini nguvu yake ilikuwa katika chama. Sasa kuja kuziondoa, na ndio madaraka hayo ya rais yalikuja hivyo, unayo ana nguvu zile.
Okay.
Sasa kuja kuondoa, mlete demokrasia. Uone hata tulipokuwa tunazungumzia tume huru ya uchaguzi, mapendekezo tuliyopata ilikuwa unaona ni mashindano, kila mmoja anataka awe kwenye tume ya uchaguzi ndiye aamini kwamba ni huru.
Uchaguzi.
Kwa hiyo vyama vya siasa viweze kupata uwakilishi. Tukasema hapana, bado haitakuwa huru, mtakuwa mnaishinikiza nyinyi.
Sawa sawa.
Ngoja tutengeneze chombo ambacho kweli kitakuwa huru, kitakuwa huru.
Ambacho kitakuwa huru. Aha.
Sasa ukifanya hivyo, kama tukileta sasa una katika msingi mpya, katiba hiyo inaweza kuchukua muda mrefu zaidi.
Mheshimiwa Jaji, tunamalizia kipindi chetu maana muda na wenyewe unakimbia kweli kweli. Hivi katika maisha yako katika uongozi, ukiwa na mwalimu au kwa namna ambayo unamfahamu mwalimu kwa namna yoyote ile, ushawahi kumsikia akizungumzia labda katika hata kufikiria katika utani tu kwamba aidha kuwa na serikali moja Jamhuri ya Muungano au kuwa na tatu, ukiacha mbili ambayo ipo
Mwalimu wote ambao tumefanya kazi na Mwalimu, mimi nimefanya naye kwa karibu, kwa sababu kwa muda wa miaka 10 nilikuwa ndiye mshauri wake mkuu wa mambo ya sheria, nikiwa mwanasheria mkuu na waziri wa sheria, na kwa miaka 5 nilikuwa katibu wa ulinzi na usalama wa chama, na yeye ndiye alikuwa mwenyekiti, na tume ya ulinzi na usalama ndio kilikuwa chombo chenye nguvu kabisa. Mwalimu yeye alikuwa anaona serikali mbili kwenda moja, anasema itachukua muda mrefu lakini twende moja. Yeye hakuwa na mawazo ya kwenda serikali tatu, yeye ilikuwa ni kwenda moja. Kwa hiyo kama ni mawazo ya Mwalimu, na ilikuwa very clear, ilikuwa ni kwenda, lakini muende pole pole, mnaongeza, mwanza mambo 11, mtaongeza mpaka siku moja mambo yote ya Zanzibar yatakuwa yameingia kwenye muungano.
ndio itakuwa imeingia kwenye muungano
Lakini hata kabla hajatoka ilikuwa ni kama wazi hivi kwamba serikali moja itakuwa ngumu sana. Utakumbuka mwaka 84 Jumba alikuja na ile ya serikali tatu, na tangu wakati huo ndio Zanzibar wakaanza kupiga kelele kwamba wanamezwa na kwamba Tanganyika imevaa koti la muungano.
na Tanganyika.
Kwa hiyo lakini hata hivyo wakati bado yupo alikuwa na influence. Hata Chama cha Mapinduzi kilipitisha Azimio mwaka 94 kwamba tuwe na serikali mbili kwa lengo la kwenda serikali moja. Lakini baada ya kupitisha azimio hiyo ndio wakaanza sasa kuvunja misingi ile ya kwenda kwenye serikali moja.
Tunamalizia pengine mwisho kabisa, wakati tunamalizia kipindi chetu, Mheshimiwa Jaji, una lipi pengine la kuambia Watanzania na wajumbe wazima kushauri tu kuhusiana na haya yanayoendelea?
Ni kwamba tuko katika kipindi kigumu, lakini hii tusije tukakata tamaa. Tumeamua kwamba tutengeneze katiba mpya. Sasa hivi tunaona kuna matatizo, lakini sasa ni wakati wetu sisi kutafakari upya, tuone jinsi gani tutafikia lengo hilo. Tusije tukakata tamaa sasa hivi, kwa sababu katiba mpya tunaihitaji. Tusipokubaliana juu ya katiba mpya, hatutakuwa na uhakika wa utulivu katika nchi yetu. Kwa hiyo wote, pamoja na tofauti zinazotokana na hiyo, na kwa viongozi nasema ndio watafakari zaidi, waanze, wasiendelee na utaratibu huu wa kejeli, wa matusi, haitatusaidia. Waone taifa linahitaji nini, hata kama maana yake ni kwamba matakwa yao hayatapatikana, wajue ni kwamba taifa linahitaji hali iwe hivi.
Mheshimiwa Jaji, kuna msemo wa Tanzania wa Kiswahili wanasema kwamba ukiona unasemwa sana jua kwamba unatambulika uwepo wako, na wanasema mti wenye matunda mazuri ndio unatupiwa mawe zaidi. Nakushukuru kwa kuja katika kipindi cha dakika 45.
Asante sana, asante.
Asante sana kwa kufika Jaji.
Asante sana.
Asante. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao nimeshirikiana nao, asante sana mtazamaji, na kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyote vinavyofuata kutoka hapa ITV. Kwa sasa, kwa heri.
ITV Daima, Superbrand nambari 1 Tanzania.